Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trendi na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya tetesi ambazo zilikuwa zikienea kuhusiana na mchezaji Prince Dube kuweza kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Azam, hatimaye swala hilo limeweza kutamatika na kukamilika siku ya jana, ambapo inatajwa kwamba Prince Dube ameweza kukamilisha taratibu zote za kuweza kuvunja mkataba, ikiwemo kuweza kulipa kiasi cha fedha cha shilingi milioni 652 kwenda kwa uongozi wa klabu ya Azam kwa ajili ya kuvunja mkataba wake kwa muda ambao ulikuwa umesalia. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ambayo alikuwa akihusishwa nayo kuweza kuja kujiunga mara baada ya kuvunja mkataba huo, ambapo alikuwa akihusishwa kuja kujiunga na klabu ya Dar Young Africa. Hapa nizungumzia klabu ya Yanga, ambapo leo hii Prince Dube ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na klabu hiyo. Sasa Prince Dube ameulizwa kuhusiana na klabu gani ataweza kwenda kati ya Simba Sport Club au Yanga, lakini yeye ameweza kufunguka na kusema kwamba kwa sasa tayari ameshaanza mazungumzo ya awali na uongozi wa klabu ya Yanga na wanakoelekea wanaelekea vizuri, kwani anaamini klabu ya Yanga kwa sasa ndio timu sahihi ya yeye kwenda kuitumikia katika msimu unaokuja, yaani nazungumzia msimu wa mwaka 2024 2025. Swala hili limeweza kuwafurahisha sana mashabiki wa klabu ya Yanga, ikiwemo viongozi ambao walitamani sana kumuona Prince Dube akija kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, ambapo tumeona katika eneo hilo msimu uliopita lilipwaya mara baada ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho amekisema Prince Dube mara baada ya kuhakikishia mashabiki pamoja na wadau mbalimbali ambao walikuwa wanaamini kwamba huenda angeweza kutimkia ndani ya klabu ya Simba, ambapo leo hii yeye ameweza kuweka wazi kwamba anakwenda kuitumikia klabu ya Yanga katika msimu unaokuja, kutokana na kwamba mkataba ambao tayari umeshafika mezani na ofa ambayo imefika mezani ni nono ukilinganisha na ile ambayo Simba Sport Club pia waliweza kuituma. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapotoka.